Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine alinifuata akaniambia,
One woman came and tell me,
mume wangu alikuwa na mwanamke fulani anaendaga, na mimi nikaenda, tumegombana.
my husband had a certain lady is going there. And I went there, we fight.
Sasa mume wangu ameniacha, nataka kurudi nyumbani.
Now my husband,
Ulienda kufanya nini kule nje? Unajua unakuwa mchungaji mpaka unataka kumkaribia mtu afu sasa, lakini ngoja nimfariji tu, piga magoti tuombe.
you become a kneel down and pray.
Wewe ulishawekwa uwanjani, sema amen.
You have already in the field.
Ni kocha mchezaji, alafu jamaa, kwa sababu sio wote waume zenu wameokoka, wengine waume zenu hawajaokoka, si ndio?
Say amen. You are a coach, coach, and a guy. Not all of you that your husband are saved. Others, they are not saved.
Hajaokoka.
They are not saved.
Na wakati mwingine analificha jambo hilo kwa sababu anakupenda sana, ila amejikuta ameangukia sehemu fulani, anajaribu jinsi atakavyojinasua na anajaribu kukuficha wewe.
And sometimes they will hide that thing because he loves you. But he finds himself he tries how to get out, and he's trying to hide from you.
Sema amen.
Say amen.
Sababu anajua ukipata utaumia na anakupenda, alafu na wewe unachokonyoa ili upate,
Because he knows that when you get it, you will be hurt, and you are digging to get.
utaumia.
You'll be hurt.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
Hello.
Wewe cheza kwenye mpira wa ulingo wako, sema amen.
Play in your stage.
Na kama ukiona kuna kitu umegundua, tafuta hekima ya kukitengeneza.
If you have discovered something, just look to the wisdom how to if you come out of your house and go fight to another person's house, already you have left your field on your own.
Lakini ukitoka uwanjani nyumbani kwako, uende ukapigane kwenye nyumba ya mtu mwingine, tayari umetoka kwenye uwanja mwenyewe. Sema amen.
Say amen.
Wenzako akiingia uwanjani, usije ukalia.
When your fellows enters in the ground, don't cry.
Cheza kwenye uwanja wako.
Play in your ground.
Nasema cheza kwenye uwanja wako.
I'm saying play in your ground. Hallelujah.
Hello.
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 Kule mwisho punga mkono, sema leo narudi kwenye uwanja wangu.
At the back, wave your hand and say, today, I'm going back to my field.
Kitu gani kilimfanya Eva aweze kupoteza na kuharibu familia?
What made Eve to lose and destroy family?
Alitoka kwenye uwanja wake wa ndoa, kwenye uwanja wake wa familia, mahali ambako Adamu hayuko.
She went outside the field of her marriage, outside the field of her family, where Adam was not there.
Sema amen. Akakutana na mtu anaitwa nani?
And she met with a guy called Snake, Serpent.
Nyoka. Hebu sema nyoka. Sasa swali, nyoka huwa inaongea?
Is a snake speaking?
Nyoka ina sauti?
A snake can have a voice.
Eh? Mwambie yako huko nje kuna viumbe wengi ni nyoka.
Tell your neighbor that outside there are a lot of creatures and that
Wana maneno mazuri lakini ni nyoka.
they have good words,
Wana sauti nzuri lakini ni nyoka.
they have good voices, but they are snakes.
Wana sura nzuri lakini ni nini?
They have beautiful faces, but they are snakes.
Inawezekana wanaonekana wanaweza mapenzi kuliko aliyekuoa, lakini ni nyoka.
They might be good, but they are snakes.
Hivyo ni vitu vipo duniani.
Those are the things that are there in the world.
Sema amen.
Say amen.
Mvumilie mtu wako hata kama mambo ni magumu magumu, endelea.
Be patient with your husband, even if things are hard, they will stay well.
Yatakaa sawa. Njoo kwenye maombi.
Come to prayers.
Huwezi kwenda kutimiza kiu nje.
You cannot go and quench your thirstiness outside.
Sema amen. Uliamua kwamba huyu ndio mume wangu, maliza mambo yote hapo ndani.
You decided that this one is my husband. Finish your things in your house.